Karibu katika taarifa zetu mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania katika anga la kimichezo. Basi na shaka yoyote utakuwa tayari umekwisha kusubscribe, na ndio maana unazipokea taarifa zote hizi ili kuendelea kuzipokea bila kikwazo cha aina yoyote, kisha una subscribe kwa mara nyingine tena. Kama bado hujafanya hivyo, hii ni kukumbusha tu ile kuendelea kuzipata taarifa hizi na usikose pale ambako tunaziweka hadharani. Itakumbuka Simba wamekabidhiwa kombe lao hiyo jana. Walikuwa tayari wameshakwisha kutoa ubingwa wao mara 4 mfululizo na rasmi wamekabidhiwa kombe lao na hivyo kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na hivyo msimu ujao wa 21 22 watakuwa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa watakuwa wanapambana tena kuona kama wanaweza kulichukua kwa mara ya 5 mfululizo ama la. Sasa katika shamra shamra hizo za kulipokea kombe hilo ama kukabidhiwa kombe hilo, Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa sehemu ya wale ambao waliweza kuipokea ama kulipokea kombe hilo, na mara baada ya kufanikiwa kufanya hivyo aliweza pia kuyaandika masuala kadhaa ikiwa ni historia ya kipekee pia kuweza kutoa ubingwa huo. Sasa ameandika, Simba ameunguruma, hongera Simba kwa ushindi wa mwisho kabla ya kubeba kombe, tunajivunia sana, nguvu moja VPL. Baada ya hapo pia akawaposti picha na katika alhamdulillah mabingwa VPL double back to back kwenye kile ambacho kwa kiasi kikubwa amefanikiwa kuweza kukifanya, na amepost kwenye ukurasa wake wa Twitter kaandika, ubingwa huu ni wa wana Simba wote na wapongeza washabiki kwa kusimama na timu msimu mzima. Watani wetu wamehangaika kutafuta ubingwa kwa udi na uvumba, lakini kwa mwaka wa 4 mfululizo bado klabu bora Tanzania ni Simba. Tunayo hari, uwezo na maarifa wa kubeba tena mwakani. Hayo ni miongoni mwa yale pia ambayo amefanikiwa kuweza kuiandika, na kwa kiasi kikubwa pia akionekana kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kufanyika na kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinachochukua nafasi, lakini pia kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuweka bayana na mwendelezo mzima wa yale ambayo yameweza kuchukua nafasi na kuwa katika shamra shamra hizo. Unaweza kusema pongezi Simba, hongera Simba, mafanikio makubwa ambayo Simba wameweza kuyapata kupitia kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia mwekezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ukitazama lazima ukubaliane nami kwamba kazi kubwa imeweza kufanyika, na ndio maana tutatazamia na kuweza kuona kile ambacho kimefanyika na kuendelea kufanyika siku hadi siku. Sasa 2017 na 18, 18, 19, 19 na 20, 20, 21, ubingwa wa 4 mfululizo na wa 22 kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi kuu Tanzania bara. Unaweza pia ukaungana nami na kujua kwamba ukweli ni kwamba ni moja kati ya a great milestone ambao ameweza kuifikia Simba, na ukitazama unaweza kubaliana nami kwamba kila kitu ambacho kimeendelea kufanyika yanaweza kuwa miongoni pia mwa vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kutazamwa na kuwa katika mwendelezo mzima wa yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Kwa msimu wa tatu mfululizo timu inashuka daraja moja kwa moja kwa tofauti ya mabao katika msimamo wao wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara, kwa maana ya 2019 Stand United, 2019 20 Alliance Football Club, 2020 2021 JKT Tanzania, na habari na kuwa ndio hiyo. Lakini pia ukitazama mwendelezo mzima wa yale ambayo yameendelea kuchukua nafasi katika ligi kuu Tanzania bara, utaona ni kwa kiasi gani kulikuwa na ushindani wa hali yake, ushindani mkubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, na kwa kiasi kikubwa pia hii ikidhihirisha na kuweka wazi kuhusiana na ni kitu gani ambacho kilistahili kuweza kuwepo katika mwendelezo mzima na yale ambayo yaliweza kuchukua nafasi, lakini pia kuweza kutabararuki unaweza ukasema kwa maana ya ule ambao ulikuwepo, ule ukubwa ambao ulikuwepo wa klabu ya Simba unaoonekana, mafanikio makubwa ambayo yameendelea kufanyika kati ya siku na siku. Lakini yote kwa yote pia na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, unaweza kukubaliana nami kwamba Simba ametoa ubingwa wa 4 mfululizo VPL, hii ikiwa sawa na misimu minne kwa wastani wa miaka minne tofauti, jumlisha FA Cup na ngao ya jamii. Simba hii imeingia robo finali klabu bingwa Afrika mara mbili ndani ya msimu mitatu, sura nyingine zikiwa zile zile zikimaanisha wachezaji.
Hoja yangu kubwa ni project yao, ni project yenye manufaa sana na ni hatari kwa wapinzani wao. Hawaonekani kuchoka leo wala kesho. Ni project kama hizi Madrid walibeba UEFA 4. Simba wameipenda hii project, wameielewa vyema. Wanachokifanya sasa ni namna ya kulinda na ili kuendelea kutamba nchini na Afrika. Wamejua namna ya kulinda. Kwanza wanailinda kwa kutoruhusu wachezaji wao muhimu kuondoka kikosini tangu aondoke Manuel Leandro Dioquina na Gerson Fraga Vieira. Sidhani kama ameondoka mchezaji ambaye bado alikuwa anahitajika hapa. Na unazungumzia msuli wa fedha sasa wa kulinda wachezaji wao na mikataba mirefu au mishahara. Nakumbuka project ya Madrid na Zidane hakutokuwa na mtu ile. Pili, wameilinda kiufundi sana. Simba ina physiotherapist ya wawili, hawa ni wataalamu wa viungo. Imagine Simba ina mchambuzi wa viwango vya wachezaji jumlisha kocha na wa makipa kutoka Brazil. Kiufundi nimeona namna Simba walifaulu kwenye rotation ya kikosi, maana kuna mtu kazi yake hiyo. Nimeona Simba waliojitunza majeraha, mchukueni mfano Kapombe. Ni kazi ya Fisolsi ambaye hiyo mwisho niseme tu kuna kitu Simba wamewekeza muda na bidii, wametake risk na ya kutosha sana, inawalipa. Haikuwa mchakato wa siku moja, sasa wanafaidi binafsi na waona bado hapo miaka mitatu mbele. I stand to be corrected. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuweka bayana kabisa na kujua ni kitu gani ambacho kipo katika mwendelezo mzima, lakini pia kutazama kwa maana ya taswira nzima ya kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukitazama huoni kama kuna kupoteana kwa hivi karibuni, lakini ngoja niwakumbushe kidogo. Tangu Simba ianzie ama ianzishe kampeni ya back to back 10 2017 na 18 point 62, goli za kufunga ilikuwa 62, goli za kufungwa 15, mfungaji bora alikuwa ni Emmanuel Yano Okwi goli 20, bingwa akawa Simba. 2018 na 19 pointi 93, goli za kufunga zikiwa 77, goli za kufungwa zikiwa 15, mfungaji bora alikuwa ni Meddie Kagere akiwa na goli 23, bingwa akiwa mara ya pili Simba. 2019 na 20 pointi 88, goli za kufunga 78, goli za kufungwa 21, mfungaji bora akiwa tena Meddie Kagere na goli 22, bingwa akiwa Simba kwa mara ya tatu. 2020 2021 pointi 83, goli za kufunga 78, goli za kufungwa 14, mfungaji bora akiwa ni John Raphael Bocco goli 16, bingwa kwa mara ya nne Simba anaibuka kuwa. Hiyo ni kumbukumbu tu, kwa sababu najua kuna kusahau na mara nyingine pia kupitiwa, na hivyo ni kukumbushana tuna kuelezana kuhusiana na kumbukumbu, lakini yote pia ikiendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo ambao unaweza kutazama na kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kingewezekana kuwa pale tu ambako taswira nzima yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini yale pia ambayo yapo kwenye mwendelezo mzima. Ukiangalia ukubwa wa ligi yetu ya Tanzania, lakini pia ukiangalia namna ambavyo Simba wametoa ubingwa wao, unakubaliana nami kabisa kwamba kuna ukubwa fulani ambao wameuonesha kwenye ligi kuu Tanzania bara, na hivyo pia wakiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuendelea kuchukua nafasi na kuwa katika mtazamo huo mkubwa, na baadhi ya timu kama zitatamani kuweza kufika huko ambayo ipo, maana yake kuna kazi kubwa ambayo wanastahili kuweza kuifanya na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuendelea kuchukua nafasi katika ligi kuu Tanzania bara katika msimu unaokuja. Lakini pia kumbuka hawa ni wawakilishi wa nchini Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa wanaendelea kwenda kuwakilisha nchi katika klabu bingwa barani Afrika, na sasa wakiongezeka wenzao ambao watakwenda kusaidizana huko kuona namna gani ya kuitetea na kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwamba kila kitu kimekwenda sawa. Ligi ilikuwa na changamoto nyingi, lakini unaweza ukasema heri imemalizika na imemalizika kwa heri kabisa, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Haikuwa kazi nyepesi. Hongereni wana Simba wote, hongereni Simba, hongereni mashabiki kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa pia tunatazamia kuweza kushuhudia utofauti mkubwa.
Wa ligi hiyo kwa katika msimu unaokuja. Lakini pia siwezi acha kumpongeza Barbara Gonzalez CEO, msimu wake wa kwanza ndani ya Simba kwa afisa mtendaji mkuu na anayenyanyua kwapa akiwa na Simba Queens pamoja na Simba Sports Club. CEO ndiye kila kitu kwenye club, wachezaji, makocha na watendaji wengi wanaishi chini yake. Ubingwa wa Simba umechangiwa kwa kiasi kikubwa na huyu mwanadada. Mafanikio ambayo ameweza ama yatamuongezea nguvu kubwa kuendelea kupambana na kuchukua makombe mengine kama FA na CAF Champions League. Hongera sana Barbara, you are hero. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatosheka kuweza kusema. Hongera pia Mohamed Dewji kwa uwekezaji mkubwa kuamini kwenye soka. Hii ndio inayoleta chachu na kuwaamsha pia Young Africans kwa mara nyingine tena.